Hamna misiba ambayo inakuwaga inaumiza kama misiba ya ghafla. Afadhali ungekuwa tunasikia labda mtu aliumwa akafanya nini, kidogo inakuwa inapunguza machungu kwa wafiwa, kwa marafiki, wapendwa wetu. Lakini imekuwa ghafla sana katutoka na kimenigusa sana sana, na ndio maana hata unaona niko hapa. Mimi nilikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Jahazi na nilikuwa napenda sana, alikuwa akisema assalamu alaikum, nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nimeguswa sana, ni pengo kubwa sana. Lakini pia kitu ambacho tunajifunza kupitia watu hawa wawili ambao wametutoka ghafla, waliwekeza katika upendo, waliishi katika upendo, na ndio maana unaona hata watu wameguswa wengi, kwa sababu ni watu ambao waligusa watu, na ndio maana unaona hata watu wameweza kuguswa. Unaona mapokezi ya watu mtaani, yani mtu ana feel, yani unajua. Yani kwa hiyo kikubwa inatufundisha tu upendo, na mwisho wa siku tunapita. Huenda kasikia na mimi kesho labda nimedondoka, nimefanya nini. Kwa hiyo kikubwa ni tupendane. Tupendane, yani tupende sana kuwekeza katika upendo. Ucheshi wake, na alikuwa ni MC mzuri sana, kwa sababu hata juzi wakati tunamwaga bosi, yeye ndo alikuwa MC wa pale. Kwa hiyo
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua,